Nisamehe sana, nilikuwa na matatizo ya kiufundi hapa, lakini tunaendelea na mada yetu hii. Sasa itakuwa ni sehemu ya tatu, hatuna namna nyingine. Haya, tumefika wakati ambapo wale wavamizi wakaja Afrika wakatuambia mambo yetu tunayofanya yote ni ya kishenzi, hayana maana. Kwa hiyo wakatambulisha utaratibu mwingine wa maisha, ndio huo ambao umeendelea mpaka hivi sasa, na kila mmoja anaweza kuona ushahidi jinsi ulivyotupeleka kwenye yombwe la matatizo haya yote na haya tunayoyakabili sasa hivi. Sasa basi, ni lazima tujitoe kwenye haya, lazima tujitoe, na kujitoa kwake lazima tuanze kwanza kujitambua. Kuna baadhi ya vitu vya hovyo ambavyo wamevileta mabwana havitusaidii katika maisha yetu ya faida ya kila siku, na sisi bado tunayaendekeza, na sisi bado tunayaabudu. Huko ndo kuabudu sasa makelele, huko ndo kuabudu vitu vingine ambavyo sivyo vya Mungu wa kweli. Hiyo ndo shida. Sisi badala ya kupata maelekezo kutoka ndani kwa utaratibu wa kutaka kudumisha ile furaha yetu ya kweli, amani yetu ya kweli, upendo wetu wa kweli, tumejiingiza sasa katika kuelekeza, kuyasikiliza haya yaliyoko nje, ambaye yaliyo mengi yanang'ara, yanang'ara, wameyaleta mabwana, yanang'ara. Wewe bila sababu yoyote unataka miwani ya jua, bila sababu yoyote ya msingi unataka saa, na wakati kwenye simu yako kuna saa. Haya, bila sababu yoyote unataka kuigaiga tu mambo ya ovyo ovyo, unataka nguo nyingi, nguo nyingi, na wewe unataka raba ile, na wewe unataka gauni lile, na wewe unataka kanga ile, na wewe unataka kiatu kile, na wewe unataka mkoba ule, wakati una mikoba mingine ndani. Sasa tumetutika mavitu ambayo ndani ambayo yangekuwa mtaji. Wewe unajitafutiza maisha, ndio kwanza unaanza maisha, umepanga chumba kimoja tu, lakini bado unakwenda kununua TV la skrini kubwa ambalo ile pesa ambayo unayotumia kutumia ile lije likae tu ndani hapo, ambayo ingekusaidia mbele ya safari kujiwekeza katika mambo ya mtaji, na pengine ukafanya biashara au ukafanyia ile pesa mambo mengine yenye maana, hata kama kujisomesha tu. Yeah, kujisomesha ufundi. Kwani huwezi kwenda kwa seremala unayemuona ni mzuri, ukamwambia bwana, mimi nitakulipa hela bwana, wewe unanifundisha useremala au unanifundisha kazi fulani ya ufundi, na kesho ukawa na wewe fundi. Sasa wewe unapeleka television na wakati bado wewe hiyo nyumba yenyewe umepanga, alafu utatafuta mchawi. Unatafutaje mchawi? Ndo maamuzi yaliyokupeleka pale. Kwa sababu gani? Ni katika huo utaratibu wa vitu vinavyong'aa ambavyo tumeletewa na ndio mfumo huo tulioletewa na hawa wenzetu ambao walitoka huko, ambao nilishasema sayansi zinaanza kusema hawa sio wenzetu, inawezekana hawa wanatofautiana sisi kwa sababu tu wao wenyewe sio namna yetu sisi, yaani vile vinasaba vyao vinakataa kwamba sio kutoka kwetu. Sasa hayo ni habari nyingine kama nilivyosema, lakini kimsingi hebu tuangalie jinsi gani haya mambo ambayo tumeletewa yanavyoweza kutupeleka mkuku mpaka baadaye tumeingia mahali ambapo tumeuvaa mkenge kisawasawa. Halafu matokeo yake sasa tunaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe, kama vile nilivyosema mwanzo, tunaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe, tunaanza kufanyiana hila, tunaanza kufanyiana chuki hivyo. Kwa hiyo upendo umeondoka tu, vile vitu vimekuja na mfumo mwingine umekuja, tumeanza kuchukiana, tumeanza kuwa hatuna furaha, tuna furaha tu za bandia. Hakuna mtu mwenye furaha ya kweli hapa. Tuna amani za bandia, hakuna amani ya kweli hapa. Hapa kuna uoga tu, hakuna amani yoyote, kuna uoga. Duniani kuna uoga sasa hivi, hakuna amani. Ili si swala linalolenga nchi moja hapa. Mimi ndio haya mambo nimekataa toka mapema kabisa. Nataka na leo wanaotizama hii video.